Kwa niaba ya Supreme Council twaishukuru sana Muhammad Mbaruk, na sisi ndo tuliwaendea tukawaambia, bwana jamani, kuna kheri nyingi, najua mwafanya madaris mbalimbali, mwasomesha watoto nje higher education and so on, lakini tunataka na training tuwa equip watu wetu. Leo CPM walioko Waislamu ni kidogo, mara nyingi huletwa watu wasiokuwa kina sisi. Kwa hivyo ni opportunity mzuri tumeipata, tuitumieni kwa njia mzuri. Wa bihadha, wassalamu alaikum walafu minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe wenyewe wanakuambia ni loud and clear. Very good. Haya, sasa tunajua kule kotini kesi ni nyingi, mambo ni mingi, na within midst us tuko na Honorable Odhiambo yuko hapa, lakini amechukua fursa hii, alikuwa na sisi the first graduation na amesema hawezi kukosa hii graduation pia, lakini ako na shughuli kule, so naomba tumpe fursa aje atusalimie, kisha atutolee certificate mbili pale, alafu aweze kurejea kwa makazi yake. Si tumekubaliana hivyo? Haya, thank you very much sir for your few remarks, and you can issue like two certificates and go back to work. Thank you very much.
Hey, good morning. Niseme shikamoo kwa wale wakubwa wangu, wadogo wangu, tuseme habari zenu. Kwa salama. Nimefurahi kuwa na nyinyi hapa siku ya leo. Si mara yangu ya kwanza kuwa hapa kwa shughuli kama hii. Tulikuwa hapa vile amesema tarehe 11 Oktoba, zaidi ya mwezi mmoja imepita sasa. Tulikuwa hapa na kikundi kingine. Naona hizi ni sura mpya, hawakuwa hapa wakati ule, si ndio? Lakini kuna zile sura zimerudi. Tunashukuru sana kwa kukuja kwenu. Vile mmeambiwa kwa majina naitwa David Odhiambo. Kwa neema zake Mwenyezi Mungu, mimi ni hakimu hapa Mombasa Law Court, sio mbali hapa kaunti ya Governor County Court, hapo ndio nakaa kushughulikia zile kesi ya wale ambao wameshindwa ama wamekataa kupita kwenu. Wanasema panapo wazee haparibiki maneno, si ndio? Zile kesi tuko nazo kotini ziko pale kwa sababu kuna mtu inafanya
Endelea na is because of the light.
Oh, kuhusu light, ha? Zile kesi tuko nazo kotini ni ziko pale kwa sababu kuna watu wamekataa kuomba msamaha. Nimekukanyaga mguu kwa makosa. Baada niseme pole sana ndugu, nimekukanyaga mguu, nimekuambia enda mahali unataka kunipeleka. Si ndio? Sivyo tunasema huko mtaani. Alafu wewe pia unakasirika, okay sawa, hivyo ndio unaongea. Mimi nilikuwa nataka tu msamaha kutoka kwako, lakini kwa vile umeongea vibaya, wacha sasa tupelekane mbele mahali umesema nikupeleke. Alafu unajipata police station kidogo kidogo, uko kotini kidogo kidogo, haurudi nyumbani, uko shimo ama kingorani. Hizo ndio kesi tunafanya kotini. Lakini iwapo kuna watu maybe wangefikiria vizuri, waone yenyewe huyu nimemkosea, nimemuomba msamaha, amekataa kunisamehe, amekataa kunisikiza, wacha nitafute mzee wa mtaa ama yule mzee wa kiheshima kule nyumbani atuketishe chini ili tuweze kuongea. Wengi wetu hatukufikiri hivyo. Tunasema tu, wewe nipeleke mahali utanipeleka, kwani ni nini? Hii Kenya ni yetu, OCS ni rafiki yangu, magistrate ni ndugu yangu. Tafadhali tusaidiane. Ile elimu tumepata hapa kupitia Dr. Christine Gatura Jesilo, tafadhali tuitumie. Ile ujuzi tumepata hapa usikalie nyumbani, itaoza, isambaze. Ha? Kuna watu wengi wangependa kufika hapa leo, lakini kwa sababu ya tuseme resources, muda ama vitu sababu zingine, hatuwezi kaa sisi wote hapa. Wewe uko hapa, tuseme unawakilisha watu kama 10. Ile ujuzi umepata hapa, ukifika nyumbani leo isambaze, usikae nayo, itumie, wacha isaidie jamii. Tumeelewana? Ili tukifanya hivyo ndio tutasaidia huku mahakamani tusiwe na kesi hizo ndogo ndogo kwamba majirani walipigania wakianika baada ya kufua, wakianika nguo wanapigania kamba za kuanika nguo. Mbona umetoa nguo zangu? Mbona peg zangu zimepotea? Tafadhali tusaidieni nyumbani huko kutatua kesi kama hizi. Tumeelewana? Kama judiciary, natumai mmeona Chief Justice katika maeneo tofauti nchini akienda kubuni ile tunaitwa County AJS County Action Plans for different counties.
Ya Mombasa, mimi ndio naendeza hapa Mombasa. Tumekuwa na mkutano kadhaa. Wengine wenu kulikuwa na mwakilishi kutoka inaitwaje Mombasa Council of Elders. Kuna kikundi kama hicho ilikuja kuwakilisha huko kwa mkutano yetu, na ikifikapo mwezi wa kwanza ama mwezi wa pili, mwanzo mwanzo, tunatumai Chief Justice atakuja hapa Mombasa ili kulaunch hiyo Mombasa AJS County Action Plan. Hiyo ndio itatusaidia ili zile kesi tuko nazo kotini ambazo ni itakuwa vyema ili zisuluhishwe kule nyumbani. Mimi pale kwangu, by the time nafunga file moja, kuna mtu ameumia, kuna mtu amefurahi. Siwezi furahisha pande zote mbili, lakini kesi zikipita kwenu, mkae chini ya mnazi muongee, kila mtu anatoka kama amefurahi. Lakini kwangu kwa bahati mbaya, vile mfumo wa sheria imewekwa, wakati nafunga faili moja, kuna pande moja ameridhika, mwingine amekasirika na mimi. So ile kazi tunafanya inatufanya tukui marafiki wengi sana. Tunaelewana? Lakini wewe ukikitisha watu kama hao chini, by the time wanatoka kwako watakuwa wanasalimiana kwa mkono. Kwangu kila mara haifanyiki hivyo. Tunaelewana? Tafadhali ile ujuzi tumepata hapa tuitumie nyumbani. Isikuje isiwe tu ile certificate utapewa hapa uweke chini ya uweke kwa shelf mahali alafu ianze kuoza huko. Ile ujuzi tafadhali, usipoitumia kichwa italipuka. Hiyo ujuzi ni mwingi sana, isambaze kwa watu wengine. Tumeelewana hapo? Ha? Haya, kuja hapa leo nimefurahi. Tunasema in the journey of life kuna watu unakutana nao, mnaachana kwa muda, alafu mjui mtakutana lini tena. Nimefurahi sana kukutana na dadangu hapa, anaita ule pale Mumtaz, tumesoma naye college. Zaidi ya miaka 10 saizi hatujakutana. Ha? Kumaanisha singekuja hapa singemuona, ningengoja sijui miaka ngapi tena. Sasa nimefurahi kukutana na dadangu. Yule tumetoka naye mbali sana tukisoma huko chuo kikuu. I'm happy to meet her here, my sister. I'm so glad and we'll keep talking. Nikimalizia, niko hapa, kuna watu nimwacha kotini wananingojea. Tafadhali wewe kama mzee mahali unapoishi, usione majirani wanazozana ukose kuingilia. Ha? Tunaelewana? Usione majirani wanazozana, uko na ujuzi wa kuwasaidia, lakini unasema hayo mambo hayanihusu. Tafadhali, ukiwa na ujuzi wa kuwasaidia, ingilia. Haitakuwa ati au hatasema hiyo ni kiherehere yako, hapana. Hiyo kiherehere ya kuingilia maneno ya watu wakati mwingine inasaidia, wakati mwingi inasaidia. Ukienda pale na hekima na busara ambayo uko nao kawe kama mzee, tafadhali enda usaidie watu wakizozana. Wakati mwingine tena unaweza jilaumu, uone kitu kinatendeka mahali unapoishi, mahali unapofanya kazi, uone kuna mzozano, ukatai kuingilia, alafu baadaye mambo yaharibike pale. Utaishi kujilaumu. Ha? Alafu tena katika ile ujuzi umepata hapa, ile maarifa umejifunza hapa, utatoka nayo hapa. Wakati mwingine utajaribu kusaidia, lakini haitaweza kusaidia watu wengine. Nitawapa mfano. Wakati mwingine miaka chache zimepita sasa, imepita, kuna watu wameletwa kwangu nyumba kotini, sio nyumbani, kotini. Ni kijana na babake. Kijana ameambia mzee wake yeye anataka apewe, agawiwe shamba lake, ajipange nayo kimaisha. Anaona ashakuwa mtu mkubwa, apewe shamba lake. Mzee naye akasema hapana, wewe bado ni kijana ya miaka 25, hakuna vile nitakukatia shamba ati ufanye nayo mambo yake. Alikuwa anajua kijana ataenda kuuza. Alafu mzee kwa kukasirika akagonga kijana yake. Either ni kofi ama alimchapa na nini, sikumbuki. Kijana kaenda police station, mzee akashikwa akaletwa kotini. Kuletwa kotini, nikauliza wewe ni nani kwa huyu? Akasema huyu ni babangu, huyu ni kijana yangu. Akasema mambo madogo haya, si mnaweza enda nyumbani mtatue. Nikaachilia mzee, enda nyumbani, ukae chini na kijana yako, kama mtaelewana. Kama hutaki kumpatia shamba saizi, mwambie mbona huwezi kumpatia hiyo shamba, hiyo kipande chake anahitaji kwa sasa. Hiyo ilikuwa around Wednesday. Wakaenda nyumbani, In my mind nafikiria kwamba wataweza kutatua ile shida. Kwangu ni mambo madogo. Kufika nyumbani Wednesday, Thursday, Friday, mzee akaua kijana yake. Ha? Sasa mzee kaletwa Monday sasa. Sasa ni kesi ya mauaji. Sasa sio tena assault. Ha? Hiyo ni jambo ambalo nikikumbuka wakati huu bado naikumbuka, inafanya nakosa usingizi kwamba nilifail, I failed those two people. Ningeweka mzee ndani kwa tuseme wiki moja, hasira ingerudi chini. Mimi nilifanya makosa, niseme makosa in quotes, nilimtoa nikamrudisha nyumbani kama bado hasira iko juu kidogo. Wakapigana, akaua kijana yake, ikakuwa sasa murder case. What am I trying to say? Zile kesi tunajaribu kutatua, jaribu kujua chanzo. Usilazimishe ili kwa kikao kimoja, ile first sitting umekutana nao kwamba suluhisho ipatikane hapo. Kuna mengine hatuwezi pata suluhisho the first day, first sitting. It involves a process. Nikikwambia tafadhali, huyu amekukosea, amekukanyaga, amekuomba msamaha, tafadhali msamee. Sio lazima umsamee wakati huo. Ambia yule mzee amewakitisha chini, mwambie sawa, nimemuelewa, lakini nahitaji muda nifikirie kama nitamsamea. Tunaelewana? It's a process. Peace process takes time. Alaikum salam. Oh, sorry. Karibu sana dadetu. Peace is a process, it's not an event. Ha? Ila hasira uko nayo wakati umekosewa haiwezi rudi chini na siku moja ama dakika moja, inachukua muda. Ha? What is important, the fact that there is negotiation going on. Watu wakikosana hawataongea, lakini the fact that kuna mtu amejitoa kuwaketisha chini, wanaongea, hiyo ni progress. Ha? Hiyo ni progress. Usiwalazimishe kupata suluhisho the first sitting. Take your time. Wakiomba na nahitaji muda ili niende nifikirie, ni ukweli, wapatie muda. Wewe kama mzee wa mtaa, wewe kama mzee wa kijiji, ukiwa pale kama mediator, don't force them to have a solution at the first sitting. Give them time waende wafikirie. Tunaelewana? Wakati mwingine, kesi mwingine pia nimefanya, ilikuwa tu vijana wawili, baba mmoja mama tofauti, wamepigana kule nyumbani. Baba ni marehemu, amepigana wakaletwa kotini. Mwingine akaomba mwenzake msamaha, lakini amesema sawa, nitakusamea lakini on one condition, twende kwa kaburi ya baba ili uape kwamba hautanikosea tena. Mwingine akasema hiyo ni ngumu kidogo, kama ni hivyo wacha basi kesi iendelee, nikupatia muda. Yule akasema hiyo kuapa tukiwa kwa juu ya kaburi ya baba itakuwa ngumu kidogo, lakini wacha tujaribu njia nyingine, wacha tulete baba yetu mwingine, tuseme mzee wa mtaa, hebu uko kwa familia, tukae naye chini ili tuweze kama tunaweza saidiana. Baada ya muda wakapata suluhisho, wakaachana, wakasameheana bila kuenda kwa kaburi ya baba ile kula kiapo wakiwa kwa kaburi. Tafadhali tuwapatie muda wale ambao wanaleta karibu na wanaleta kwetu ili kuwapatia maarifa. Alafu haimaanishi sisi ambao tuko hapa hatuwezi kosewa. Ha? Haimaanishi sisi hatuwezi tafuta usaidizi. Ukiona wewe ndio uko hapo umepata hii maarifa ya mediation na umekosewa, tafadhali jitoe hiyo busara uko nayo, ita mwenzako mwingine. Mtu kama ukiwa kule mtaa, tuseme wewe ni assistant chief, wewe ni chief wa mtaa eneo lako, alafu tuseme kijana wako ameiba kuku ya jirani, hiyo kesi huwezi tatua wewe kama chief, ni kijana yako ndiye ameshtakiwa, tafuta chief mwingine akuje asaidie kutatua hiyo kesi. Tumeelewana? Ikiwa kuna kesi ambayo kwako unaona ni very complicated, tafuta ambaye atakusaidia. Ama not complicated, ile uko na interest, ha? Hautaminika kama wewe ndio Umeitisha mkutano, wewe ndio wanatoa maarifa, wanaona huyu ni babake huyu ama huyu ni mjomba wake huyu, tayari ako na bias, anaegemea upande mwingine. Jitoe kwa hiyo kesi, tafuta yule ambayo hajulikani na hawa wawili, ambaye atakuwa objective, kila mtu atamwamini ikiwa atatoa maarifa. Sawa sawa. Ningeomba nikome hapo, unless kuna swali mngependa niulize, niwajibu. Kuna swali kama naweza jibu, muda akikubali nitajibu kabla sijarudi kotini. Kunayo swali? Mambo ya mediation ni mambo ambayo tuwezi ongea dakika 30. Na ndio maana amekuwa hapa karibu takriban siku ngapi? Karibu wiki moja. Na hata hiyo wiki moja haitoshi. Ni course on its own. Inafaa watu wakae tuseme mwezi moja, muende kule mtaani, mpewe case live cases examples, alafu muone kama mtatatua. Sawa sawa. So mambo ya mediation, peace process, we can't talk about it in 20, 30 minutes or even in 5 days. It needs time ili kila kitu kieleweke, vile tunaweza tatua kesi zetu. Kuna mtu akona swali ili naweza jibu kabla sijarudisha kipaza sauti? Swali ile naweza jibu wakati huu.
Thank you for giving us a chance. Now, for the case, the one which you are the handle of father and son, couldn't you pass it on to the mediators? But why not just letting it go? Instead of letting it go, you pass it on, you could have passed it on to the mediators. Or was that time there was no that process of mediation? That time when that issue happened?
Anauliza hiyo kesi ambayo nimezungumzia hiyo kijana na babake, mbona sikuipitisha ama sikupeleka kwa mediators ili waweze kuitatua? Ilikuwa hivi, wakati huo sikujua kwamba kesi itakuwa serious hivyo. Kwa akili yangu niliona haya mambo madogo, mwende tu nyumbani muongee. Ningejua kwamba ni kesi ingeleta maafa, ndio ningeweka baba ndani kidogo, alafu nilete mediators. But since then I think nilijifunza kwamba sio kesi zote zinaweza tatuliwa na through mediation. Ha? Alafu wakati wanaleta kotini, hiyo muda sio mwingi sana ili niweze kujua all the details of the case. Hii mambo ya kupigana na mama, na huko ati mambo ya shamba, hiyo nilikuja kujua baadaye. Mimi kwangu mie nilijua tu ni huyo mtu amezabwa kofi, amekanyaga mguu, sasa ni kutu kusema pole, alafu mtu aende nyumbani. Mambo ya kuwa wanang'ang'ania shamba, hiyo nilikuja kujua baadaye, baada ya tukio ya maafa. So wakati mwingine si kwetu vile tukiwa kotini, sio rahisi tujue details of the case, background information ile imeleta watu kotini. Wakati mtu ameleta kotini the first time, unasomewa tu ile mashtaka vile yako iko mbele yako. Details of the case unakuja kujua baadaye wakati wa kesi kusikizwa. Inaweza kuwa baada ya miezi ama baada ya miaka. Ninakuja kujua kwamba hii kesi ilikuwa hivi na hivi, mambo ya mashamba ni wanang'ang'ania. So sio rahisi ujue wakati kesi imeletwa, unakuja kujua baadaye. Lakini nikijua, nikipata information kabla, naweza sema hii kesi mimi naona ingefanya hivi, hii si kesi ya kuwa kotini. Tunaelewana? Nikijua naweza peleka kwa mediators, lakini kama haiwezekani, hiyo information nakuja kujua baadaye. Swali lingine tafadhali. Tosha kwa sasa, ndio? Asanteni sana, nimeshukuru sana. Ikiwa tena kutakuwa na wakati wa kukutana hivi tena next time, sitaki kuja hapa for 30 minutes. Ningependa nikuwe na nyinyi the whole day ikiwezekana. Hiyo inawezekana nikiambiwa mapema kwamba siku fulani kuna training fulani, unaomba ukuje ukae na all the trainees, all the mediators, ndio? Kukuja hapa 30 minutes haisaidii. Labda nikishatoka hivi kuna mtu anakumbuka swali hajauliza, wakati huu nitakuwa nishaenda. Ha? So next time I would prefer kama Dr. Christine, please plan. Next time you let me know in advance. I can clear my diary so that I come and sit here. The reason, wacha niwaambie, vile nimekuja hapa kuna watu wananingoja pale. Watu zaidi ya 50 wameniona nikitoka, wanashangaa huyu ameenda wapi na tunamngoja hapa. Ha? Kawaida ukienda ofisi ya serikali, alafu unaona yule mtu ulitumwa kwake ameingia kwa gari amechomoka.
Haujui utarudi saa ngapi, hujui nawe pia uko na plan zako. So tunaomba hivi, ikiwa labda kuna plans, we prefer notice in advance kwamba niambie tarehe fulani kuna hivi na hivi, ili niwaambie wale wengine kwamba siku fulani sitakuwa hapa, sasa msikuje. Saizi nimekuja, hawajui nimeenda wapi, hujui kama nitarudi, lakini nikirudi watafurahia. Sawa sawa. Asanteni sana, nashukuru sana. Yes.
Aya, tumfanyie, amefanya vizuri, vizuri sana. Asante. Mwekelee moja tena. Tunaharibu. Mwekelee moja, mwekelee moja peke yake. Mwekelee moja tena. Asante sana. So with much further ado, napenda utoe certificate mbili tafadhali. Turki na mzee wetu Mulla uwe hapa. Naam.
Sisi tuna maoni, akitoa certificate mbili katika certificate 10, wanane utakuwa hawakupata, lakini sisi tuwaomba zote amchague mmoja hapa, apewe mheshimiwa zote kwa mkono wake, halafu yeye
Okay, understood, eh? The issue is, chukua hizo certificate zote. Hizo certificate zote, then kisha sasa nao seneta wetu atakuja hapa azipokee hizi, so that then afterwards you have gone, when we are issuing the certificate, atapeana with your blessings.
Oh, it's okay. That's fine.
Yes. Takbir. Sawa. So that is good, eh?
Nawatakia mema tafadhali kwa training you have. Kile nimesema narudia. Ile ujuzi umepata hapa tafadhali usikae nayo, isambaze. Sawa sawa.
Aya, asante sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.